Kwa mama alikuwa ananiambiaga zamani kwamba Tanga, yani unajua Tanga ingekuwa mji, yani mji mkubwa ambao umeendelea muda mrefu sana. If not for Dar es Salaam kuingia kati. Yaani Tanga ilikuwa inaendelea hapo.
Na Tanga ni jiji.
Lakini wakaisahau fulani hivi, lakini ni pazuri sana. I think if the investments zikiendelea vizuri, kutanyoka.
Na Tanga ni jiji. Sema kuna kautaratibu ya Tanga ambayo labda natamani ibadilike. Inaweza kasaidia pia kwa namna fulani kusaidia kupush maendeleo.
Kule kuzuri bwana. Ehe, alafu kule kama umegundua watu wa Tanga bwana wanapenda kukaa, kucheza bao, sio mambo ya pwani pwani. Unakaa kijiweni unakunywa kahawa.
Sasa kuna kwa utaratibu ndio nilikuwa naongea ambayo kipo Tanga, mimi ilinishangaza kidogo. Ni ofisi na huduma ya kijamii kufunguliwa kuanzia mida za saa 2.
Ah, haiwezekani. Saa 2 asubuhi.
Yes.
Saa 2.
Yes. Tanga.
Tanga wavivu wewe. Wale watu wavivu jamani.
Sijui ati unaamka unakuta ukutane
Jamani sisemi kwa ubaya Mbantu kama wewe unakaa Tanga sasa hivi unasema huyu dada anaongea nini? Hapana. Reality percent kubwa pale Petit ni watu ni wavivu wavivu. Kukaa kijiweni, kukaa nyumbani, yani wao wanataka tu relax.
Wanakusikia.
Wananisikia, hanisikia, mimi nasema kweli sasa. Nifanyeje? Wewe umewahi kwenda Tanga ukaona unaona kushangaa saa 2? Yaani most of the time mtu anafungua hata saa 7. Oh, atakwambia jua kali, nini na nini, saa 7 mtu anaweza akafungua duka nani biashara yake.
Lakini ni ngumu sana eti sijui kuna kitu hata ununue labda saa 12, saa 1 inakuwa ni ngumu sana kukutana nayo muji ya Tanga.
Of course.
Unajua tunapolamuka mapema tunakuwa tunaanza na mashughuli na nini inakuwa bien. Sometimes mfano kama Dar es Salaam ukiamka saa 2 unakuta watu tayari wameshafanya vitu vingi sana. Vingi sana huko naona.
Ehe.
Lakini sasa tukikutana na watu wengine ambao saa 2 ndio wanaanza kufanya mashughuli yao wa kila siku inakuwa tofauti.
Ndo wanaanza kufanya vingine.
Ila uzuri wa Tanga, wakarimu, wanayo upendo, huko naona.
Tuna upendo.
Wanayo kule hiyo sana.
Tunayo upendo. Nishakwambia mtu wa Tanga. Kwa hiyo uko sehemu nzuri sana.
The Bantu, The Bantu.